Mwaka 89.
Waswahili wanasema
Ng'ombe nani haozi maini.
list ndefu, CHOKUU list ndefu, wengine hata hatuwakumbuki.
Cha ngoja nikupe story. Mwezi wa tatu mwaka huu nilikuwa niko Bongo.
Oh, ni Bongo.
Sasa mimi sinajua nikiwa nimevaa, mimi ninavyopenda kuvaa sivai kike, kwa hiyo ni ngumu nielewe.
Ehe.
Unaona? Ni ngumu ususpect.
Ehe.
Sasa akatokea rafiki yangu mmoja anaishi sehemu inaitwa Kijitonyama.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Za Canada ziko chini, ukituma 1000 wanapata 1500.
Ziko na nuksi.
Mimi nachoka.
Oh, thank you.
Richi, Chuku uko Canada.
Elegance. Na Canada nafanya nini? Namtafuta nani Canada?
Oh,
Mi ni Mjerumani.
mashallah.
Mjerumani mweusi.
Yeah, Black Beauty, yani umzuri mashallah.
CHOKUU umechora tatu hapa kwenye kiganja, nilikuwa sijawahi kuiona hiyo tatu.
Jamani, nina tatu, ni flower.
Oh, ni ua hilo, ni rosa ma?
Wow.
Ni Rosie, rafiki yangu mwingine hapo Mwamerika wakati wa birthday yangu alinishipeleka kwa watu watatu, akanilipia nikatengeneza.
Oh, ukamwambia mimi nataka kuchorwa rose kwenye mkono.
Alikuwa anajua kuna wakati kuna ambaye nikipata pesa nitakuja kutengeza rozi kwa mkono. Alafu nina tattoo pia kwa shingo, mabawa.
Ah, iya kwa shingo nzuri. Hiyo kwa shingo ni niua pia.
Hii ya shingo nzuri.
Mabawa wings, mabawa ya njiwa.
Lakini ya shingo sinauma tatu kuiweka.
Oh,
We, Richi, kama waweza chukua mboro mkunduni, au mengine tutatu ni madogo.
Yo, CHOKUU mimi siku hizi naogopa, sijui ni uzee.
kidogo.
Yaani akifika tu mlangoni naanza kupiga kelele.
Kelele nini?
Kichwa tu ikifika mlangoni naanza kukimbia. Wewe unajua
Richi, kama waweza chukua mboro huko nyuma, uchungu wote ukutishi.
yo CHOKUU, yani mimi naogopa kwa uboo.
Waogopa nini Richi?
CHOKUU.
Na venye una matako mazuri jamani.
Hey, asikwambie mtu. Juzi nimeenda Hollywood na rafiki yangu, nimepost nikiwa na wale wazungu, umeona? Kuna nyingine nimepost. Sasa akaja mzungu mmoja, tulikuwa tumeenda ile sehemu mnakuwa mko uchi Hollywood.
Toba.
So mimi nimeingia, nilikuwa nimevaa nguo ya nyavu, alafu nimevaa, nafikiri ndio hiyo picha uliona, nilikuwa nimevaa kichupi ambacho kinaingia kwa ndani, lakini hiyo nguo ina matundu matundu, naweza ona kwa ndani uume ulivyojichora na matako yako wazi.
Ndio.
Kidogo nikasikia mtu amenishika kwa nyuma, mwanaume na six pack. Alafu nilikuwa na rafiki yangu naheshimiana naye sana, wacha hivi nishike CHOKUU, nikainama, alafu nimerekodiwa kishenzi. Hey.
Najua Richi ulijiachilia.
Yani, oh, CHOKUU. Sasa ile ya kujaribu kufukuta, kumbe alikuwa ameshasimama anajaribu kuchoma uboo, tumefika mlangoni, CHOKUU nilishtuka nikasema mtume, nikakini akili nilikimbia kama mwizi.
Kilichokuwa cha kushtua ni nini?
Ya, nusu nikakuwa kwenye maji, haki nusu nikakuwa kwenye yale maji.
Eh? Richi, usiogope mambo madogo haya. Mwenye mboni tamu.
Kuvumilia mpaka mwage CHOKUU. Yo.
Sasa mimi wanamwambia nimwagie.
We mama.
Nimwagie.
Yo, huyo mwanaume angeniua. Nafikiri kwa sasa tunajua nani?
Lakini Richi, unajua kuna wakati maanake huko Marekani wanaume wengi wa Kiafrika mnini mimbo zao zatoshana hivi jamani.
Yes, true.
Mbo kama mguu.
Wana mguu watatu. Sio kitoto. Tena kwa
Basi mimi napendeza kubwa kubwa, maanake ukizishikilia na kumbuka ukizishikilia kwa baada ya wazishika kwa mikono miwili hivi, nakwambia Richi, nakwambia uko tu zile za. Alafu napenda zikifika kooni.
yani CHOKUU kuna mwingine uwaga nikimshika hivi, unaona hivi bado huku kuna bai kama inchi 5 nje.
Unajua sasa kujifunika jamani.
Yeah.
Na hizo sijui wanaziita balls, wapata zina hang.
Sasa unajua wanatairiwa wakiwa wadogo, ukiwa hours after umezaliwa, hata watoto wangu walifanyia hivyo, unaenda unatairiwa.
Ehe. Ehe.
So wanawamasaji, wanawafinya hadi unaweza ona huruma, wanafinya kabisa, anazungusha mkono pale chini ya nani Ya mapumbu anaivuta kabisa, nainyosha, so wanakuwa na kubwa kabisa.
Mhm.
Yeah.
Alafu nikuulize Richi, ushawahi kulala na mume wa mtu? Sema ukweli na kujua wewe.
Yeah. Yes, iliwahi kutokea lakini hakuingia.
Mbona kuingia?
Yani ilikuwa ni wale watu unakuta kichwa ni kama ngumi, halafu huku chini ni nyembamba, kichwa kiligoma kuingia.
Ah, na hizo za nyembamba huwa za chekerenya.
Napenda nikutane, unaona ukikutana yule mwenye ako na kakichwa kama mkuki, eh?
Mhm.
Kakichwa kamechongoka, halafu inaenda ikinenepa ikinenepa, kanaandaa njia, lakini ukutana na wale wako na kichwa kama ngumi, ndugu yangu, Unasikia maumivu ikizama, unasikia pia maumivu akichomoa.
Ehe. Mhm. Mm.
Hapana.
Na sasa mume wa mtu ushailala naye mara moja ama wawili ama watatu ama mwenyewe na details zako.
Yeah. Kwa kweli umri miaka 60 chokuna 61 naweza hesabu, na hicho kitu nilianza mwaka 89.
Waswahili wanasema
Ng'ombe nani haozi maini.
list ndefu, CHOKUU list ndefu, wengine hata hatuwakumbuki.
Chao, ngoja nikupe story.
Mhm.
Mwezi wa tatu mwaka huu nilikuwa niko Bongo.
Mhm. Huyu ni bongo.
Sasa mimi sinajua nikiwa nimevaa, mimi ninavyopenda kuvaa sivai kike, kwa hiyo ni ngumu nielewe.
Ehe.
Unaona, ni ngumu ususpect.
Ehe.
Sasa akatokea rafiki yangu mmoja anaishi sehemu inaitwa Kijitonyama.
Mhm. Toba.
Huyo rafiki yangu akaniambia, naomba uje nyumbani nitembelee.
Mhm.
Anaishi na mke wake. Sasa nimeenda, tumekunywa tumekunywa, mke wake naye yeye sio mtu wa social media.
Mhm.
Unaona? And then mi nikamwambia siwezi endesha gari sasa, nishakunywa nimelewa, sitawe kupatiwa ticket nikiwa huku, wataripoti driver's license yangu ya Marekani.
Mhm.
Akaniambia no, tuna chumba cha wageni.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi mila zetu, ukiwa nyumbani nani mgeni wa kiume akija, mwanaume anamwambia mke wake naenda kulala na mgeni. Unaona?
Mhm.
Ngoja nikueleze hiyo story.
Mkubwa. Mhm.
Sasa
Mbona wanasema nina kulala na mgeni kwani kitanda chake na mke wake kina nini?
wanafanyaga hivyo walio wengi. Kama kuna mbongo hapa Mtanzania mnatuona hapa, andikeni. Wanapendaga kufanya hivyo.
Eh.
Ukienda mimi nikija kutembelea ukiwa umeolewa na mme wako yuko hapo, mwanaume anamwambia mke wake naenda kulala niongee na mgeni hivyo.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa kama mwanamke hana experience, ni mshamba, ni wale wa kijijini, hawezi jua nini kita happen. Tunaona wanasema yes yes, wanafanyaga hivyo wengi.
Kweli.
Kabisa bongo.
Itabidi nitembelee mimi Bongo.
Bongo wanafanya hivyo. Si unaona kweli ya, si unaona hata Queen ameandika ndio.
Ndo desturi.
Wanaume wengi wa bongo hata usipokuwa shoga, anamwambia mke wake, mama, naomba mimi naenda kulala na mgeni.
Ehe. Mhm.
Kwa hiyo nenda ukatutandikie na mgeni.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Basi. Kumbuka mimi nimekunywa na mimi nikinywa pombe zinashuka chini. Ila yule mwenzangu pia nafikiri yeye ni kama ananifahamu fahamu. Unaona, anajuaga mambo yangu.
Mhm.
Si unaona wanaandika yes it is true.
Mhm.
Basi mimi nikaenda alipomaliza akaja akachuchumaa, kitanda kiko tayari, nendeni mkapumzike.
Mhm.
Tukaenda na mzinga wa konyagi huko chumbani, kuna redio, akafungulia sabufa.
Mhm.
Sasa tukawa tunasikiliza mziki, nafikiri tulikuwa tumeweka wa Harmonize, so tukawa tunasikiliza.
Mhm.
Sasa midnight ile mimi nimesinzia, mimi nikilewa waga napendaga usingizi. Mi usingizi umenichukua, nasikia mbona kama nasikia kitu kizito mapajani.
Mm. Ehe, nakusikiza. Eh, ehe.
Unasikia choko? Mi nasema mbona kama nasikia kitu kizito mapajani, kumbe mwanaume jifanya amesinzia, ameniwekea mguu.
Vipo.
Unaona, mi nilikuwa nimelalia mgongo, ameniwekea mguu mapajani, halafu mkono mwingine akanitupilia mgongoni.
Wapi? Ehe. Vipi sasa? Mhm. Mhm.
Unaona, sasa ile najishtua, anajifanya amekoroma, amesinzia, anatoa mguu, baadaye anarudisha mkono, anauangusha kwa juu. Mi nikasema huyu mtu ni nini? Sasa kidogo kidogo nikasikia yani mtu nikaa amekosa amani, anazunguka kitanda, mara sijui ni unaona mtu ameng'atwa na siafu.
Ehe.
Mi sasa anashindwa kuniambia kama ananihitaji.
Ehe.
Sasa mi nikajiuliza itakuwaje? Mi nikamwambia uko sawa? Akaniambia ndio, lakini niko na hisia. Mimi nimwambia wewe, mimi natongaga kama mtoto. Mke wake tusikia upande wa pili itakuwaje?
Mhm.
Unaona CHOKUU, Huwezi amini, ilikuwa ni ile yani unaambiwa, unajua ile ya slow, mbwa kama bubu, hakuna kuongea, hakuna kuandana, hata nakojoa.
Mhm. Mm.
It happened. Yo, Choku. Nilikuja safari yangu, yani nakwambia nilikuja na rekodi, nilikuja mwepesi. Nilipita Ufaransa, Paris. Nakwambia nilifika hapo, yo, nasikia kama hata ndege naweza ibeba, naweza inyanyua.
Alafu nikuulize Richi, sio ukienda Tanzania wanaume wanakung'ang'ania?
Choku alikuwa Choku, yani nikienda huwaga natokaga hata kukaa siwezi. Yani asubuhi nakuaga na mmoja, mchana kuna mwingine nakula naye lunch, jioni kuna mwingine naye nakula naye dinner.
Mhm.
Yes, kwa sababu obviously nakuwa nawajua already. Yeah.
Eh.
Huwaga natokaga huku nimeshawapanga. Najua hapa kuna Wamakonde watatu, kuna Wazigua wawili, kuna Wazaramu kama watano, kuna Wasukuma kama 10.
Mhm.
Yeah. Kabisa. Yani mimi nachojizuia tu ni kula viepe peke yake.
Alafu Richi, unapenda wanaume gani? Thank you Senje. Unapenda wanaume gani? Au unapenda wanaume weupe ama weusi?
Wenye masix ni hata kama mweusi naangalia tu usafi wa huko chini. Yeah. Na haki ya Mungu. Na si unaonaga vile vitu ambavyo nakutumiaga.
Eh, huwa naona.
Ehe, yes. Vile ndo napendaga. Na mimi siwezi kutana na mtu akiniambia ni surprise huwaga na block.
Mhm.
Unajua kuna wengine anakuambia, oh, it will be surprise, nitakusurprise tukiona. Na mimi namwambia I don't waste time. Nowadays sinunui mbuzi kwenye gunia.
Kwanza wa kusema surprise huwa ni ndogo.
Hunitumii no. Ama mwingine unakuta ni kama wao nimekuambia ana ulemavu. Unakuta labda ameidharau ama mwingine ataelewa vibaya, ikaenda zaga zigizaga.
Mhm. Mhm.
Mimi kama sijaona, I don't waste your time. Ili ni happen Choku mwaka jana.
Mhm.
Mwaka jana niliingia kwenye Tinder.
Mhm.
Wakati nimeingia kwenye Tinder, nilikuwa nimeenda hospitali kuchukua mtoto, alikuwa amefanya nani? Alikuwa ameenda kudungwa chanjo.
Mhm.
Mwanaume mmoja kutoka Nigeria akaniandikia, akaniona pale niko online, akaniambia, oh wow, your profile looks okay.
Mhm.
Your profile looks okay. Kiume wako nikamtumia. Na mimi nikamwambia nitumie za. Akaniuliza wewe unapenda style gani? Nikamwambia mimi ni vazi. Unaona? So naweza peleka moto, naweza pelekewa moto.
Ndipo.
Bas, kumbe nikasahau kwenda kwenye iPhone niangalie kama amenitumia picha imetoka wapi. Mimi nilipoona hiyo picha Choku nikazuzuka.
Mhm.
Nilidrop mtoto nyumbani, nikamwambia nitumie address, nikawasha gari. Kwenda Choku, nafika hapo na nilikuwa sijara, nilikuwa nimemaliza kazi sijara. Nikamwambia umepika chakula gani? Nimepika egusi na kuna ugali fufu.
Mhm.
Basi mimi nikawasha gari, kuendesha gari ilikuwa dakika 55 kutoka nyumbani kwangu.
Mhm.
Choku nikaendesha gari. Yo Choku. Ila nashukuru nilienda kwa sababu baada ya hapo nilipoona hawezi kitu, nilichukua rafiki yake. Sasa ngoja nikuhadithi ilivyokuwa. Basi akaenda kaoga akajiandaa, mimi nilimwambia nishaoga, maana nilikuwa nimedrop mtoto niko tayari.
Mhm.
Choku ile sasa mwanaume amekuja amelalia tumbo. Mimi naanza sasa kumshikashika makalio, kweli ni mwanaume wa jimu. Naanza kumshika nikamwambia naomba nione kile kitu sasa ulichonitumia.
Mhm.
Choku, guess what? Aliniambia the only big I have is nyashio. Choku, mbo yangu ilizima hapo hapo. Kwa sababu kilichokuwa kinipeleka ni hiyo mashine aliyokuwa amenitumia, kumbe alinitumia nani ya mtu mwingine.
Lakini kuna wanaume wengine waongo. Hata mimi nilikuja kakutana na mwanaume mwingine alinitumia picha yake ya mboro, nikakwambia alinitumia mzigo. Mwanaume alinitumia mzigo, mzigo wa kimataifa. Tulivyoenda kukutana naye mwenye kichuna na sura nzuri, unajua kichuna, alikuwa kichuna. Dadangu mwenzako nilienda kukutana naye mwanaume mboro alikuwa toshana hivi. Yaani mboro Richi nikifungua mdomo hivi hata kabla nifike chini nishaimeza yote.
Choku. Sasa aliponiambia hivyo nikasikia nguvu zimeisha. So bahati nzuri rafiki yake ndo hapo nditoa yule nani Mfaransa.
Mhm.
Unaona, bahati nzuri yule Mfaransa sasa akaingia akiwa kwenye video call, akagonga mlango. Alipoingia kumuona akasema wow, there we go. Mfaransa hajui Kiingereza. Nikamuuliza where you from, akaniambia.
Mhm.
Nikaanza kuongea naye, nikaongea naye, nikamwambia nenda unionyeshe na unapoishi.
Mhm.
Unaona?
Akaniambia okay, twende. Nikamwaga sasa yule Mnigeria, nikamwambia ninaacha simu yangu hapa, I will be back. Choku kwenda sasa kuona yule Mfaransa, hatujafika ndani kwake anapoishi, tayari yuko hivi. Yeye huwaga anakutanguliza mbele. Hasa kumbe nilikuwa natembea, anaangalia makalio. Yeye alinitanguliza mbele, akanifungulia mlango nikaingia. Choku, by the time tufike chumbani, ilikuwa imeshaanza kutoa ukonda. Nilipelekewa buti Choku. Nikasema wow, this is what I have been looking for. Hapo hapo nilimwambia okay, we have to go home together. Nikapigia watoto nikawaambia, I have my friend, he's your uncle.
Oh, thank you.
So he's coming home. Wakasema okay, no problem. Nikaandaa kwanza mazingira na nini na nini. Basi Choku, hapo ndo nilipata yule Mfaransa. Huyo Mnigeria aliniuzi, lakini nilipata yule Mfaransa.
Chini achana na Nigeria.
Lakini wapo wengine wako vizuri, nafikiri kumbe na wao wana makabila tofauti, ni kama Kenya. Kuna si unaona Kenya wenye mashine ni kabila lako, Wajaruo, Wakisii, wa nani, Waluhya ndio wao kama wa Makonde kabila letu. Sasa kumbe na wa Nigeria kuna Waruba, sijui kuna nini na nini.
Kuna but mimi naona Wagana ndio warembo.
Wagana sasa wengi wao watairiwi. Choku, mimi ukivua nguo nikute hujatairiwa, ukinuka tu hapo hapo napigia simu ya upande wa pili napata images. Ama namwandikia mtu namwambia try to call my phone, halafu namwambia oh I'm sorry I had emergency, my daughter is calling me or my son, I will be back. Hapo hapo nikiingia kwenye gari na block.
Oh.
See, I can't.
Huwezi nyonya mbona ambaye hajatairiwa?
Yeah.
Basi huku Ujerumani Wajerumani wengi hawajatairiwa dada.
No, Choku. Waga nikiangalia kwanza hata zile video.
Niseme wote hawajatairiwa na wala hawataki kujua.
Lakini Choku, at least tukipata msafi, kuna wengine wakikojoa, si unajua kwenye ile ngozi kuna baki mabaki ya mkojo. Kuna baki mabaki ya mkojo.
Najua. Mwanaume akikuja kama hajatairiwa, akikuja tu hivi immediately amekuja, mwambie shika njia, shika njia, nenda bafuni. Nenda kwa
Choku, mimi nikaoshe mtu mzima.
ajioshe mwenyewe.
Choku, niliwahi kuaga na mzungu. Huyo mzungu nilikutana naye 2010. Mimi sasa sijazoea kuoga na mtu. Mimi napenda nioge mwenyewe. Sasa nikienda kwake ni mbali, kuendesha gari ni kama 2 hours. So nikivaa kwake ninywe pombe, siwezi fanyaje? Siwezi nani rudi nyumbani. So inabidi nilale huko. Sasa kumbe yeye anapendaga mwanzie bafuni ya kuoshe umuoshe. Choku, mimi hapo nakuwa nimezidiwa. Na unaona ama black maker. Sasa kilichokuwa kinanikera zaidi, yeye mimi nikimwangalia anaonekana bottom, ila yeye ananiforce kwamba awe vazi. Toka ukilegea sana uwezi nipanda. Sasa siku hiyo aliniambia tukaoge wote. Choku, sasa mimi hapo nasikia aibu, sipendagi kuvua nguo nikiwa na mtu, napendaga tukiwa chumbani. Sasa bafuni sijui na nini. Sasa anataka ati nimuandae, sijui nimnyonye huku chini tukiwa bafuni na nini. Ndio tu. Do you speak Swahili? Sawa. Do you speak Swahili? Okay. We, nimeogopa kwa mtoto amekuja kuchemsha chakula, si wanaelewa Kiswahili.
Nakwambia kusikia asikie maneno unayoyasema jamani. Ataomba kuwe kiziwi.
Kuna siku, unajua kuna siku ilitokea Johara kaingia nani jikoni, sijui nilikuwa naongea na nani. Mtu akamuuliza kitu, akaongea na Kiswahili, nilishtuka. Nikasema Mungu, nilikuwa naongea huu maraya ingekuwaje? Bora wahisi lakini wasisikie mdomoni kwako. Unaona? So ndio maana imebidi niulize. Unaona? Sasa huyo mzungu nikawa ni kwanza I think unamjua. Uliwahi kuongea naye Kevin?
Oh, yule Kevin yule.
Yule Kevin.
Kuzi yako wapi Kevin wetu?
Choko, mimi siwezi kaa na mtu sijui.
Richi, hebu kunywa maji taratibu jamani, kunywa maji na ustaarabu. Waone mpaka kunywa chupa. Kama ndio utakunywa maji hivyo sasa mtu ambaye ako Magongo atakunywa vipi? Ambaye ako Bokotere.
Maika huyo mtu hatumjui. Muulize live zingine hapa kwetu we don't know him.
Nani? Wauliza?
Anauliza nani Simenya?
Mimi tulimwambia akitaka tumtaja atumane pesa, atumane dola za Kikanadi, ni Canadian ni wapi?
Tumedora.
Kitu kiki anunuliwa.
We, yani choku.
Yajifanya tajiri kwa hii social media, tumia pesa, pesa ikuzoe.
Kuzoe, unaona?
Kama una pesa jiongeleshe mwenyewe.
Yani hilo ndo tatizo ambalo sipendi. Ya, mimi napendaga yani yule mtu ambaye yuko vizuri, hauchukui muda mrefu kumwandaa, haichukui muda mrefu yeye kuwa na utayari. Ya, kuna Mjaruo nilikutana naye.
Hapo ngoja, kuna mtu anasema ati ngoja, kuna mtu anasema ati seri ati mbona nyinyi magei hampendani? Wewe ukitaka kupenda kila mtu kapende, hakuna aliyekuzuia. Kwani mimi ni kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Mungu tupende kila mtu. Kuna mahali tumeandika kwa kitabu hata mashoga paka si kuna wanawake hapa wapendani. Si kuna wanawake hapa wapendani, wanaoneana eh?
Wanapigana kila siku. Mara wameibiana bwana, wanachaweza kuona.
Sasa sisi tukija kama hatupendani, wewe mtu akikukosea, kama hutaki stori zake, wewe mbona huo muongeleshi? Ndio sisi tumuongeleshe kwa kuwa sisi tumekuwa hapa duniani ndio tuweke example ya watu kupendana. Wewe ukitaka kupendana na maadui zako nenda kapendane, sisi tuache. Sisi tuna mipaka. Kama unipendi sikupendi.
True.
Ukinipenda nakupenda, kama unipendi sikupendi. Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye.
Alafu pia hatupendi mtu mwenye shobo kabisa.
Hujasikia huo wimbo?
Yeah.
Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye.
Hata Biblia inasema
Asante nyinyi mashoga, ngoja Richi, nyinyi mashoga, nyinyi mashoga hampendani, nyinyi mashoga hampendani. Kwani nyinyi wanawake kwa wanawake hampendani? Tushaona wanawake wangapi hapa TikTok wakipigana? Ndio mkuje mgeuzie mashoga. Mshaona wanawake wangapi TikTok hii wakipigana usiku na mchana, wakikesha wakicharazana, wengine mpaka mwatukania na mabwana waliokufa. Ndio sasa wakina CHOKUU hawaruhusiwi kutopenda mtu. Chuki hainunuliwi dadangu.
ongea kiazi, mimi muogo nikiongea taonekana mchungu.
Sema wewe sema wewe kitunguu, nikisema mimi tomato nitambua nina mchuzi.
Ongea wewe gari, nikiongea mimi basketi taonekana mnyororo.
Sema wewe kitunguu. Sema wewe kitunguu, nikisema mimi tomato nitambua nina maji. Hatari.
Biblia yenyewe inasema tafuta, ukijaribu kutafuta amani na watu na amani kakosekana, kaa kimya kaa mwenyewe. Na hiyo
Kwani mnakuwa Nelson Mandela? Ama yaitwa nani yule sijui humanitarian wa Kenya, yule ambaye kila wakati washikwa akipelekwa polisi.
hata mtoa visa ukifika airport kama umpendi unaenda next.
Jina ni Mwangi. Na kwa Mwangi, sijui ni Mwangi, sijui Eric Waina, sijui Eric, sijui nani. Mimi nakwambia tena, mimi nakwambia tena, narudia tena, mimi sitaki kutoa mtu mzuri. Kama hunipendi sikupendi. Ukinisema vibaya nitakusema vibaya. Ukinisema vizuri nitakusema vizuri.
Hiyo
Mimi sijaokoka.
hayo ndo maneno.
Mbona unataka niko na quality za watu ambao wameokoka? Ama kuzoeni chini kwa Boniface Mwangi.
Alafu pia
Ni kwa Boniface Mwangi? Sina hiyo nyota. Hiyo nyota ilikataa.
Alafu
Ni kwa Dedan Kimathi. Hapa TikTok wanaotamba ni watu ambao kuna roho chafu.
na pia huwezi ng'ang'ania usipong'ang'aniwa, wajue hilo.
Usenge atuachi Sofia jamani.
Huwezi.
Twamkujia babako, usenge atuachi, tumwachia nani? Wewe ukishaonja mboro dhani utachota mwamboro. Wewe mbona mboro uiache?
Alafu tukiacha nani atakuwa anahudumia waume zao wakiwa kwenye siku zao au wakiwa wamejifungua?
Nataka sisi tuiache. Mboro tumwachia nani?
Inakuwaje? Tukiacha wewe ukiwa kwenye siku zako, kuna wengine wanafunga wiki nzima ukiwa mwezini, nani atahudumia mume wako? Sisi ndo tunafanya ndoa zenu zidumu.
Tako mtuheshimu.
Ukijifungua wengine mnakaa miezi mitatu. Huenda kwanza ukijifungua na upasuaji. Haya, anayempa dozi ya usingizi mmeo ni nani? Si ndo sisi?
Wakati ambao unapona pona sisi tutamridhisha huyu mume wako.
Ndo sisi visiki vya mpingu.
Wakati ukipona pona tutamridhisha.
Tunamrejesha. Ukirudi ukiwa busy, wewe uko mwezini, sisi tuko chini duniani.
Na tena na tena malaya na sifa zetu.
Wewe unaongea na Kabisa.
Tumejikubali.
Arise, mimi hakuna hata siku moja nilikwambia unajiuza, sawa?
Ukisema tuna roho mbaya, roho mbaya tunayo. Ukisema tuna roho nzuri na tukatai.
Okay.
Mkisema twaringa, tutasema maringo hainunuliwi.
Atirudini kwa Yesu. Ukirudi kwa Yesu wewe na familia yako inatosha.
Wewe tosha, utatu represent si mtakwama kwa kila siku tuombee, ombeeni binadamu, ombea jirani yako. Si ndio majirani. Tukupata hiyo kazi. Si kanisani wamwambia ombea jirani yako, ombea sijui nini, ombea mpaka adui yako.
Tuombeeni sisi tutaendeleza huku tukijua mwatuombea.
Hivi wazazi wenu wapo hai? Wapo hai. Ngoja nikwambie, huyu ni mjibu sasa kiustaarabu.
Mjibu. Mpe. Yaani usiogope kumpa Richi, mpe.
Ngoja ni mjibu kiustaarabu. Ngoja kwanza wacha tena huyu ni mjibu nikiwa na kunywa wine.
Toba.
Ngoja nifungue wine. Yaani
Mwenyewe na glasi yako ya waini. Hebu ukipasha mtu labda yuko magetoni.
yes. Tena kwa wakati.
Hebu mpashe.
Hivyo nimeitia baba.
Tena usimwache Richi, mpe, mpake.
Tena nampa dozi yake anavyoitaka, anavyotaka anataka.
Na ilo jipua lake kama kiti cha baiskeli.
Miguu kama visigino vya reli. Anaongea na mimi, anaongea na simu.
Ngozi iliyokaa huko tadhani ni ngozi ya mamba. Msiokwenda kwa mishi bora wauzie mafuta bado mwamtaki kutumia, mwataka urembo na mtaki kutumia pesa.
Nakwambia asiyestiri akastirika, huyo mwanaharamu ana Isaya mchora kunde.
Nataka niwe mweupe, nataka niwe mweupe, nataka mweupe na unataka kutumia pesa. Kila siku watu wako hapa TikTok wanauza mafuta mtaki kununua. Mkiona wengine wanapaka mafuta mwanza kuwachamba. Mwenyewe Rich, wanywa wine gani baby?
Haya. Haya, huyu ameuliza wazazi wenu wako hai? Yes. Kwa upande wangu wote wawili wako hai. Baba yangu ana miaka 104, mama yangu ako na 89, anaenda 90.
Hapo chacha.
Kuna siku moja mimi nilienda kwa mtu. So, kwa sasa ni wale watu akikojoa hadi unasikia aibu, maana ukitoka hiyo nyumba hata majirani watajua nini kilikuwa kinaendelea.
Wasikia harufu ya mapenzi.
Yes. Yaani anapiga choku akiwa na mwaga. Sasa siku moja akaniita tena, mimi nikamwambia mimi naogopa kwa sababu unaona majirani zako nyumba zimekaribiana, mimi napotoka ndani nasikia aibu. Najua alinijibu nini? Ushamba urudishe Tanzania, kwani hao wenyewe hawatombani? Eh? Hao majirani hawatombani, wanazaaje?
Ndipo basi ni swali la ukweli, kwani hawatombani?
Haki ya Mungu aliniambia hivyo, aliniambia we are in free country. Alikuwa Marekani, aliniambia we are in free country, I can moan much as I can. Okay?
Period.
Choku nilijishika mdomo.
Haya Richi, kuna mwingine hapa sijui ni mjibu anamjibu mimi Sofia. Sofia naye ana shida nyingi sana. Sofia Sadiki yosema mtakufa vibaya.
Kifo ni kifo, kifo ni cha mende. Hata marais wanakufa kifo cha mende. Sijaona mtu amekufa kifudifudi ama meraria la kususa. Kifo ni kifo cha mende. Upo kila mtu na alikufa kifo cha mende.
Hata Popu mwenyewe kafa. Popu mwenyewe kafa, Popu mzima. Ha. Popu mzima Mwitaliano alikufa Italy, sijui kwaitwaje huko, ni Roma ama ni wapi? Vatican sijui ndio wapi huko. Popu mwenyewe kafa.
Sasa nani Goza unamwambia Chokua kupatia namba yako. Nikiangalia kwenye profile yako wenyewe sura yake inafanana na kisigino cha nyani. Hebu enda kwanza kafanye mazoezi.
Namba zangu
Asante kwa Nataka namba.
mimi niombe namba ukitaka kunitumia hela, manake mimi sitaki kuona
Labda sasa kutuma hela, atume hela.
Kama namba utaka kutumia za hela hapo nitakupatia. Lakini usiti how are you, sijui how are you, what is your favorite color?
Mimi nilishawaambia salamu ukija DM yangu nataka ni moja. Mambo ya kuniamkia kunizeesha, sitaki kujua miaka yangu. Ati shikamoo Hakarichi, za leo, hujambo, mnaendeleaje? No. Ukija ni mambo poa, vipi safi. Endelea kwenye topic.
Tena usiniite auntie.
Salamu tano tano zipelekee kwa babu.
Tena Rich, usikubali kuitwa auntie. Auntie jina la kizee hilo.
Sitakagi mimi hata sitaki kuitwa nani ati bamdogo.
Nakukalia auntie.
Unaonaga nikienda Nairobi, naitwa Kairetu, Tanzania. Mimi nimekuzaa, nimezaa mambo yako.
Ati mtu anaenda kwa inbox yako jana confidence ati auntie na kukalia auntie mimi matiti haya yangu yote na maziwa yote nayatoa nje na kukalia auntie.
Ama unakuta imagine ama choku unakuta mtu anakwambia ati dada mkubwa shikamo. Hiyo inawezekana?
Mkubwa wapi?
Mambo ya kuzeeshana, kushoneana sanda wakati wa mapenzi, nyao.
Dada wapi?
Pelekea kamsalimie, kamwamkie baba yako.
Santarira.
Mi mambo ya ukanyagwa utosini sitakagi. Kuja mambo mrembo poa, halafu naendelea na topic.
Hey.
Nimekupenda sijui nani. Mambo ya kwanza kuamkiana sitaki. Salamu kwangu ni mbili. Mambo poa. Oh my phone. Oh thank you baba. I forget my other phone.
Angalau sema hata darling, jamani, zoeni haya majina matamu ya kudekeza.
Thank you. Thank you.
Baby, darling, sweetheart.
Oh.
Eh?
Ama afadhali akwambie mami, mambo mami.
Mami.
Yeah.
Eh?
Kitu ambacho kina uvuto.
Mami.
Alafu sitakagi mtu mwanaume, ngoja niwafunze. Ukienda kitandani na mtu kama Richard Dore, hautaki umwambie kwamba tunaweza fanya mapenzi ama twende tukalale, niambie twende tukatombane. Inakuwa na uhisia fulani ambao nasikia navutiwa na napata hamasa na lile jambo ambalo umeniambia.
Mm. Eh.
Mambo ya kwanza kuzunguka utoke Dandora unizungushe Githurai 45, no. Straight forward, twende nikakutombe. Unajua kuna wengine hawajui hata imagine Chokuu anasema twende tukalale, eh?
Na wakati wacha nikwambie nyinyi wanaume, wakati wengine tukiwaona tumewapenda, lakini lugha zenu, mistari zenu ndio zafanya mpaka hata nyege zatoka.
Tumelala tumekufa. Tutalala kaburini hapa duniani. Tutalala kaburini
Nasema aka, hebu niache. Heri nikajichokore na vidole.
hapa duniani, kufilana na kutombana. Mambo ya kumwambia mtu mzima ati twende tukalale, utalala kaburini.
Eh?
Sawa sawa.
Eh,
Kwa hiyo hapo mget not.
swalala na wapi na wapi au uamke uninyonge.
Ehe, so unaona sasa kama hiyo nani Mary, hivyo ndo unatakiwa ukiingia DM ya mtu ambaye sasa baby girl uko poa? Eh?
Mm.
Mambo ya kusema ati sasa ba mdogo, ati za leo, eh?
Za
Kwanza akijua mpaka lugha yako anaanza kwanza unaona Chokuu, ati mambo Chokuu, sasa Chokuu.
kwanza Richi, acha nikwambie, hakuna lugha mbaya ya kutongoza mtu kama lugha ya Kijaluo.
Eh?
Lugha mwanaume akikutongoza Kijaluo ni yani mpaka ni yani wa block immediately.
Yaani anaanza kwanza ati sasa Chokuu, mambo Chokuu, unaendeleaje?
Kwanza hiyo salamu ni tamu, salamu ya Kijaluo tamu, lakini sambe yomba mzigo, aya hata wa block.
Uhoro wako. Eh. Anazunguka, anatoa
Huwa lugha tu penye hiyo lugha yani hiyo matamko tu ya hiyo lugha ya sinya. Mm.
Mama.
Mimi huwa sitaki Mjaluo. Mimi sijaitongozwa na Mjaluo anyway.
Sasa ndiyo maana sasa mimi Chokuu, mimi kama mimi ndio maana nakwambia sipendi mtu ambaye ananichukua muda mrefu kuniandaa na kuwa nimeshakifiwa.
Mhm.
Nataka sekunde 15 ushaninyonya, ushanigusa, twende kazi. Lakini mambo unaanza kubusti, una mtu unamaliza 1 hour, kanasimama kanarudi, unaanza kwambia sijui inama, sijui jiguse, sijui tanua huko.
Ama mwingine yakwambia ni nyonye isimame. Eh, kama mwanamume malaya mwanisikia, mwanamume yote ambaye atakwambia ni nyonye mboro isimame, kama ukijua mwanamume hakufili.
Mimi hapana, mimi
Mwanamume ambaye anakufili akikuona hivi fambo yake iwe imeshasimama tayari. Ule ninyonye ni nyonye unless tuko kazini wanilipa sawa.
hivyo ndo nataka.
Ila ninyonye isimame.
Mimi yani ile mambo kwanza kubusti.
Alafu hakuna kitu cha kusinya kama kunyonya mboro iliyolala.
Sipendagi.
Sipendi Risha tena nyonya mboro iliyolala, sitaki.
Inakuwa kama kamba, inakuwa kama kamba ya ngongo mshamba.
Eh, ati mboro iliyolala na kwamba weka mdomoni. Hata kwanza hapo ndo utajiuliza ila napenda mboro, ila na hizi mboro kweli. Eh?
Sasa unapewa kazi ya kuiamsha mdomoni. Mimi hapo mambo siwezi.
Ah, utaje ila hizi mboro unazipenda ama ni ukware tu.
Chokuu, hata kama mtu anaipendaje, mimi hizo za hivyo. Kwanza nakuzaba kofi. Akifanya hivyo, mimi waga ndo nageuka na muinamisha.
Sasa hebu tumsengenye huyo Semenya kidogo, maanake Richi tayari tushaitwa tuna roho mbaya, kwa nini tujifanye wazuri? Eh?
Twende kazi, sio shida zetu.
Huyu tukishakuwa sisi ni wabaya, tukwe tu wabaya. Hakuna cha huyu Semenya shida yake huwa ni nini? Mbona wewe unapenda kunitaja taja? Unataka nini kwangu?
Sasa tunajua hana followers hapa TikTok, ndio yuko na 5,000 anajitafuta.
Ah.
Hata mimi alinitaja nikamtumia onyo.
Ehe.
Nikamwambia kama unataka tulete mambo ya Insta TikTok, niambie, kwa sababu yako nayajua, yangu huyajui.
Ehe. Ehe.
Nilikupa hifadhi. Nilimtumia kabisa ujumbe.
Ehe.
Akanitumia ujumbe kwamba I'm sorry, ni rafiki yako alikuja hapa. Nikasema sio lazima nitaje, enda waambie ulivyofanya mambo yako, ulivyotoa kuma, ulivyoingiza mdori, ilikuwaje na nini, inatosha. That's good content. Go talk about yourself, don't talk about Richard.
Ehe.
Unaweza fanya afanye content kama tunavyofanya content zetu na mili yetu hivi hivi nilivyo na mjuzo kama mnyau ni, mimi ni mzuri, naitwa na nini, Rihanna brother upo ama Rihanna sister ama Jennifer Lopez.
Ehe. Period. Period. Mm.
Unaona, mi mambo ya kwenda mtu unadangia live za watu, unaanza kuongelea mtu
Nasikia wewe ndio huko kwa Livina ameshinda tu CHOKUU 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 this CHOKUU that.
go and tell you want
Oh, CHOKUU yoshinda kwa gym sana. Oh, CHOKUU sijui afanya nini.
give give it facility for you.
Jamani, unaenda na mume wako ama ni ulikubia mume?
So, you're eating?
Mbona kila wakati niko mdomoni mwako?
Okay.
Eh? Kila wakati niko mdomoni mwako, CHOKUU this, CHOKUU that, CHOKUU this, CHOKUU that.
Wait, I'm coming to make it.
Wewe ishi nchi nyingine, continent nyingine, mimi niko huko kwingine, lakini ni mdomoni mwako kila wakati 24/7.
You want one? Unaona? Hivyo na mimi ndo nani napendeza.
Lakini mambo ya kuongelea mtu mwingine waga sipendagi. Unaweza fanya content zako na ukanani ukawa poa. Hasa yeye anajisahau. One is enough, okay? Yeah, anajisahau. Sasa halafu bado baadaye mtu anasema tuna roho mbaya. Roho mbaya iko wapi? Eh?
Na kwende huko.
Sasa Sofia na hilo nani forehead yao kama Aikarubeni nayo unamtukana. Sio ndo ukamee kwanza nywele. Nywele wenzako zinaanzia hapa, lakini wewe zimeanzia huku. Eh? Unaongea na mimi, unaongea na simu.
Kabla mtutukane, angalieni kama mko na hairliner. Hairliner zenu ziangalieni kwanza.
Eh.
Kabla mtutukane, angalieni weight yenu, angalieni mko kilo ngapi.
Na asitutukane kama ni box la karata, eh.
Eh?
Amekuwa na shape.
Kabla mtutukane, make sure mabwana zenu hawajawaacha ama mjaacha mabwana zenu. Kabla mtutukane, make sure mabwana zenu si wazee, si mababu, si ma uncles.
True.
Maanake we will go there.
Huyo mwenyewe anasemaga mimi, alafu huwaga kuna kitu kinanichekesha. Wait, is not ready yet. Mimi mwenyewe CHOKUU, kuna kitu kinanichekesha. Unakuta hao wanawake wenyewe wanasema ati tuokoke, na wao kila kutwa wanashikwa ugoni kwa mabwana za watu. Mm? Kama wao wameokoka, mbona situlie na mwanaume mmoja? Unakuta mtu ana watoto watano.
Kwanza hao wakuogopa ndo wabaya Rich, hao wakuogopa ogopa.
Eh, ni wivu au wakusema ati okoka. Yo, kwanza ngoja nikwambie CHOKUU. Ukiona mwanaume amekutukana anakuandama sana, ingia kwanza DM. Unakuta alikutafuta na ku-DM. Sasa zile hasira za DM hujibu, anazileta hapa kwenye comments.
Kwanza hata uko Instagram Rich nakwambia una mwanamume ya kuandikia andikia hujibu. Alafu sasa siku moja tu yani wasema cha nifungue kina kuangalia pata nkublock.
True. Mimi kuna siku nilikuwa sijarealize hicho kitu. Nikawa naona kuna mwanaume ananitukana. Nikiangalia kwenye profile yake naona ni mwanaume mzuri, ana six pack. Siku moja nikasema, nikamwandikia hapo kwenye comment ya video yangu, nikamwambia kaka, hakuna haja unitukane, kama unataka kunishauri kuja DM. Choo kwenda DM, kumbe alinitafuta toka mwaka jana. Aliniandikia hadi akatoka hadi akasema we unadharau sana, labda una mwanaume mwingine anayekukaza, unanidharau, unaniona, unanichukulia poa nini? He? Nikasema kumbe hizi hasira ndo zilikufanya hivyo. Mbona anasema nitoe?
Ah, Richi ananiambia nikutoe. Ati Richi Adore contain contents that some may find uncomfortable.
Oh, labda nimeonyesha. Nitoe nirudi.
Sawa. Wacha basi pia oh, Auntie Matiti. Wacha basi pia mimi nifunge alafu nirudi tena. Maana yake pia mimi naona amenipatia warning. Nisemenya huyo katuninio. Na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.